Mchezaji Jonathan Sowah unamfananisha na yani
Mwamba mmoja hivi Sowah anavaa kabisa na tairi ambazo zinapatikana hapa maeneo ya Tandamti kwa Juma Center. Sifa ya Sowah, alikuja kipindi cha usajili dirisha dogo. So lakini namzungumzia yule mchezaji ambaye Singida Big Star. Tuelewane vizuri hapa.
Ndio yule
Si Jonathan?
Yes, yes.
Jonathan Sowah? Yeah.
Mechi 10 goli 13. Hii namna ambavyo Sowah anaonyesha ubora wake. Kwa hiyo mimi ukiniuliza ubora wa Sowah na ufananishe na ubora ambao tairi zinazopatikana kwa Juma Center.
Ndio bora wa Sowah.
Yes.
Quality.
Quality yake. Lakini yote tisa beti zinapatikana hapa safi, ambazo naamini ukishazitumia kwenye gari yako huwezi tena ukasukuma. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania, hususan watu wa football na Watanzania kwa ujumla, wafike maeneo ya Tandamti hapa. Basi namba za simu niwatajia, wakimkosa zile za kwanza basi wapige 0744 60 55 55. Ukiita tu Juma mwaga maji, saizi 15, 16, saizi zote zinapatikana. Yes.
Tumezungumzia kuhusiana na wachezaji lakini pia ukawafananisha na ubora kwa namna ambavyo bidhaa zinapatikana hapa. Mikoi, kumekuwa kuna taarifa kuhusiana na wachezaji wengi sana wa Simba. Kumekuwa na yule mwingine Kante, kiungo huyo wa Simba. Tunajua kazi ya kiungo ni kukata umeme, na tukazungumzia ubora matairi ambayo yanapatikana hapa. Kuna uhusiano gani kati ya Kante na ubora wenyewe pia wa matairi ambayo umeyazungumzia hapa?
Uhusiano upo, ubora unabaki kwa ubora, hilo halina wasiwasi wote. Ubora upo na unaendelea kufanyaje? Kuwepo. Kwa hiyo unavyoenda kumfanyisha Kante ubora wake na hizi tairi ambazo ziko hapa zinapatikana kwa ubora zaidi. Lakini pia ukifika hapa kuna mwamba mmoja huyo asikiki sana, atambi sana, lakini yuko vizuri, yuko sawa sawa. Ukifika Livingstone hapa, ukifika katika hili duka muulizie, huyu anaitwa Marandu Tile Center. Yes. Mwamba mmoja hatari, anauza matairi ya kisasa na matairi bora. Kwa hiyo ukifika hapa usipate shida. 07792547. Nimeeleweka nirudie?
Nirudie tena watu wakuelewe vizuri.
06792547. Unampata Marandu, unapata tairi safi, unapata betri zilizokuwa bora, ni betri za kisasa kabisa.
Mikoi, unawaambia nini sasa wadau kwa namna ambavyo wanatutazama leo hii? Tumezungumzia usajili hapa wa Kante lakini pia Jonathan Sowah. Tunazungumzia kwenye usajili kuna kufeli na kufaulu, lakini pia kwenye bidhaa kuna namna ambavyo watu wengine wanapigwa, bidhaa zinakuwa ni tofauti sana. Mtu anaenda kununua leo lakini pia utakuta kesho anarudi kwa namna ambavyo quality lakini pia ubora unakuwa ni mchache sana. Unaambia nini wadau kwa namna ambavyo wakifika hapa hawatojutia kufika hapa, lakini pia kwa namna ambavyo quality na bidhaa ambazo tumezizungumzia hapa?
Marandu Tile Center ni watu ambao wanauza vifaa OG. Tandamti na Livingstone ukauliza unawapata. Kwa hiyo hapa tunazungumzia ubora. Yawezekana ukaona sehemu nyingi zinauzwa tairi, lakini tairi za ubora unaweza kupata Marandu Tile Center. Kama nilivyosema namba zake 0679 92 54 7. Kwa hiyo ubora unapatikana hapa.
Kwa hiyo wadau hawatojutia kufika hapa.
Yes, wafike tu. Wafike kutana na Marandu, mambo yanakwenda vizuri.
Shemikoi, tuanze hapa kwenye dirisha la usajili. Simba Sport Club mpaka sasa hivi asilimia 80 mpaka 90 inahusishwa kunasa saini ya aliyekuwa mshambuliaji wa Medeama Jonathan Sowah Mlamba Dume.
Unajua mimi napenda sana waandishi wa habari. Na kuna muda mwingine nawachukia sana waandishi wa habari. Swali lako ulioniuliza na lazimika nikuchukieni waandishi wa habari. Nyinyi ndio mkaa mkawaambia watu Simba haina pesa. Nyinyi ndio mkaa mkawaambia watu Simba haisajili. Nyinyi ndio mkawaambia watu kwamba Mo amesusa hatoi hela. Leo mnasema Simba wanasajili sijui nani, wanamsajili, mmepata wapi?
Taarifa hizo Shemikoi.
Yawezekana ikawa taarifa, lakini mmepata wapi?
Tuna vyanzo vya habari viko ndani.
Mimi ninachoweza kusema na ninachoweza kuzungumza, wache tupige mtori, nyama tutazikuta chini.
Wacha tupige.
Lakini niwaambie tu wana Simba, wasiwe na hofu, wasiwe na wasiwasi. Usajili upo, umefanyika kwa asilimia 90 na operation ya Simba mwaka huu tumeshasema. Usajili wetu rudisha mataji Msimbazi.
Usajili wetu rudisha mataji Msimbazi.
Rudisha mataji Msimbazi.
Kuna jina linatajwa Pacome Zouzoua, na off mic tukazungumzia yule mwenye kipara yule.
Yes.
Watu wakasema mwenye kipara ni nani? Kwa sababu tukimulika Young Africans mwenye kipara ni Pacome. Mikoi.
Niseme tu jambo moja.
Siku zote ukaamini una nyumba ya vioo. Baada ya kuamini kuna nyumba ya vioo, ukazaa watoto ndani ya nyumba sio watukutu, wakawa wanapenda kwenda kuwachokoza majirani, hususan watoto wa majirani. Amini iko siku akirudisha mashambulizi hali itakuwa si shwari.
Ndio kama nyie sasa mmeamua kurudisha mashambulizi.
Ah, sio sisi tukiamua kurudisha mashambulizi hali itakuwa si shwari.
Si ndio nyie? Si ndio hao mnarudisha mashambulizi?
Sio, umeelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri Sheikh Mikoi.
Sisi kama Simba tunajua dhamana tuliokuwa nayo ndani ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo unapokwenda kuzungumzia Simba lazima tuseme ni klabu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Hatuwezi kusajili ili mradi tu tusajili. Hata kwenye ngumi jamani, kuna ngumi za kwanza zinaitwaje zile? Kabla ya main card.
Watangulizi
Kuna ngumi za utangulizi. Vijana wadogo wadogo wanatangulizwa hivi. Lakini mwisho wa siku main card shughuli inakuja kufanyaje? Inakuja kufanyika.
wanakuja
Sasa waacheni vijana watangulize mapambano ya utangulizi. Main card inakuja, nchi inakuja kusimama hii. Sisi dhamira yetu na nia yetu mwakani kuiona Simba inakwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hususan finali. Inawezekana.
mwakani.
Yes. Hatusajili watu sisi kuja kuimba taarabu. Hatusajili watu sisi kuja kuimba kucheza kiduku. Sisi tunasajili watu kuja kuipambania Simba jasho na damu, kuona Simba inapata matokeo mazuri.
Mikoi,
Bila mashaka, bila hofu. Niliwahi kuzungumza na nitaendelea kuzungumza. Usajili wa Simba 99% umekamilika na 99% wachezaji wameshafika Tanzania.
Na hayo majina ndio yanatajwa sasa hivi mara baada ya usajili 99% kukamilishwa kwa Simba Sport Club. Hao majina.
Wacheni waendelee kutaja, lakini ukweli upo. Ukweli upo na ukweli utakuja utajulikana.
Na kwenye hayo majina Sheikh Mikoi kuna ukweli ndani yake.
Jonathan Sowah nimemsikia amezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii. Nikajiuliza, Jonathan Sowah huyu anayezungumzwa ni yule ambaye alikuwa Singida Big Star au kuna mwingine?
Ndio huyo.
Nikasema mimi siwezi kuamini mpaka pale ambapo nitakapoona Simba nitakapoenda kufanyaje? Kumtangaza. Lakini moja katika wachezaji ambao mimi natamani kuiona anatumikia Simba ni Jonathan Sowah. Si kwa sababu umbile lake limekaa kimpira mpira, si kwa sababu rangi yake nyeusi inafanana kama mimi. Sababu moja tu, ni mwanadamu ambaye Mungu amemuumba duniani kwa kuja kufunga.
Ndio sababu yake.
Ni mwanadamu ambaye ana story ndogo ambayo waandishi wa habari kwa mapenzi yenu hamtaki kuyazungumza. Ndio striker ambaye amefanya vizuri kwenye ligi ya NBC kuliko ni striker mwingine yoyote. Ni striker ambaye amecheza mechi chache kuliko striker yoyote, lakini ndio striker ambaye amefunga magoli mengi kwa muda mchache, Jonathan Sowah.
Wengi wanaamini kwamba
Mechi 10, goli 13.
Mmepiga kwenye mshono. Sheikh Mikoi mmepiga kwenye mshono.
Ah, sio mimi.
Ni nyie Sheikh Mikoi.
Sio mimi. Wala sio sisi. Sisi tunachosema, mimi nazungumzia Jonathan Sowah wa Singida Black Star.
Si alisema baba yake fulani.
Nampa sifa. Guys, usikae katika nyumba ya vioo, una watoto watukutu kwenda kuwachokoza watoto wa mtaani watukutu. Hatari. Huyu.
wanasema wangemtaka
Huyu watu wamepita naye.
Tayari. Alikisasa hapa.
waacha watu njia panda Mikoi.
Nikimwangalia rafiki yangu Jonathan hapa. Ndugu yangu Marandu anafurahi. Wewe Marandu wewe, wewe endelea kusimamia kuuza tairi zako. Simamia kuuza betri zako Marandu. Habari ya Simba achana nao mwaka huu. Simba nyingine. Simba ina raha. Simba inafurahisha. Simba ina uimara mkubwa. Kana kwamba namna ambavyo Marandu Tile Center alivyofanya biashara zake katika maeneo ya Tandamti. Ni mtu imara, yuko vizuri, yuko sawa sawa, anauza vitu OG. Wamepita naye.
Shwa.
Wamepita naye wauni.
Watu wametambulisha kocha Mikoi. Umemwona kocha mpya Young Africans?
Uzuri zaidi ni kupeni siri.
Nipe siri.
Wakala wa huyu anaonekana macho tu. Yule mama. Wakala wa huyu anaonekana macho tu. Yule mama yule. Unamjua huyu?
Namjua. Au nikutajie Sheikh Mikoi?
Nchecheme, nchecheme, oya, raha zinakuja. Na tunamhakikishia mama wa taifa hili asiwe na wasiwasi nchi.
Imekuwa tofauti sana kwa Mikoi Kisugu hii leo. Kubwa zaidi tunakutana naye station, lakini leo hii tumemkuta sehemu nyingine tofauti. Mikoi, kulikoni?
Yes.
Safi, yote pilikapilika za maisha. Kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumeamka salama. Lakini kama nilivyosema, mara nyingi mnapenda sana kunikuta station, lakini leo niko tofauti. Niko mtaa wa Livingstone na Tandamti hapa kwa Juma Mwagamaji. Juma Mwagamaji ni mmoja wa mashabiki wa klabu ya Simba ambaye ana historia kubwa ndani ya Simba Sports. Huwa anaipenda Simba, lakini ana sifa moja ambayo anayo. Sijui kama nzuri au mbaya, atajua mwenyewe, hajawahi kuvaa jezi. Lakini moja aliahidi kuzungumza na aliahidi kusema yuko tayari kuvaa jezi, lakini kuna mchezaji mmoja anampenda sana. Anasema huyu mchezaji pindi endapo itakapotokea siku akaja Simba Sports, ndio siku ya kwanza ambayo yeye atakavaa jezi ya Simba. Lakini kodi siwezi kuwapa. Kwa hiyo nimefika hapa, tumezoea kumuita Juma Mwagamaji. Lakini kwa jina lingine anaitwa Juma Tairi. Juma Tairi Center. Huyu mwamba anapatikana katika mitaa hii ya Tandamti na Livingstone. Anahakikisha kwamba wenye magari wanaendelea kuwa salama, wanaendelea kujidai na kuenjoy. Mmoja anajishughulisha na kazi kubwa na shughuli kubwa ya kuuza tairi, ambayo tairi zake za kisasa, tairi zimekuwa bora, tairi na nguvu za ajabu. Kuna muda mwingine naweza nikafanyisha baadhi ya wachezaji sifa zao zinaweza zikafanana na hizi tairi ambazo Juma Center tairi zinapatikana hapa. Yes, yes.
Yaani ubora wa tairi unaweza ukamfananisha na mchezaji?
Yes, yes, inawezekana. Ni ubora. Lazima tuzungumze ukweli, lazima tuambizane, si ndio? Lazima tuambie Watanzania ni kweli kwamba tunajaribu kupenda, lakini cha kwanza lazima tuangalie afya zetu, tunaendelea kuwa bora, tunaendelea kujilinda. Tunajilindaje hali ya kuwa na sisi kila siku tunapanda magari? Moja ya kujilinda kuhakikisha kwamba tunapanda magari, tunapanda magari ambayo yenye matairi bora, matairi ya kisasa, matairi OG. Juma Center anapatikana hapa, ukimtafuta kwa 0786 76 70 61, unampigia unamwambia Juma, nataka tairi ambayo inafanana na Sowah. Sowah eh?
Tairi inafanana?
Yaani umemtaja mchezaji Jonathan Sowah unamfananisha na yani
Mwamba mmoja hivi Sowah anavaa kabisa na tairi ambazo zinapatikana hapa maeneo ya Tandamti kwa Juma Center. Sifa ya Sowah, alikuja kipindi cha usajili dirisha dogo. Sowah, lakini namzungumzia yule mchezaji ambaye Singida Big Star. Tuelewane vizuri hapa.
Yule.
Si Jonathan?
Yes.
Jonathan Sowah?
Yes.
Yeah.
Mechi 10 goli 13. Hii namna ambavyo Sowah anaonyesha ubora wake. Kwa hiyo mimi ukiniuliza ubora wa Sowah na ufananishe na ubora ambao tairi zinazopatikana kwa Juma Center.
Ndio ubora wa Sowah.
Yes. Quality yake. Lakini yote tisa betri zinapatikana hapa safi, ambazo naamini ukishazitumia kwenye gari yako huwezi tena ukasukuma. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania, hususan watu wa football na Watanzania kwa ujumla, wafike maeneo ya Tandamti hapa. Basi namba za simu niwatajia, wakimkosa zile za kwanza basi wapige 0744 60 55 55. Ukiita tu Juma Mwaga Maji, size 15, 16, size zote zinapatikana. Yes.
Tumezungumzia kuhusiana na wachezaji, lakini pia ukawafananisha na ubora kwa namna ambavyo bidhaa zinapatikana hapa. Mikoi, kumekuwa kuna taarifa kuhusiana na wachezaji wengi sana wa Simba. Kumekuwa na yule mwingine Kante, kiungo huyo wa Simba. Tunajua kazi ya kiungo ni kukata umeme, na tukazungumzia ubora matairi ambayo yanapatikana hapa. Kuna uhusiano gani kati ya Kante na ubora wenyewe pia wa matairi ambayo umeyazungumzia hapa?
Uhusiano upo. Ubora unabaki kwa ubora. Hilo halina wasiwasi wote. Ubora upo na unaendelea kufanyaje? Kuwepo. Kwa hiyo unavyoenda kumfanyisha Kante ubora wake na hizi tairi ambazo ziko hapa zinapatikana kwa ubora zaidi. Lakini pia ukifika hapa kuna mwamba mmoja huyo asikiki sana, atambi sana, lakini yuko vizuri, yuko sawa sawa. Ukifika Livingstone hapa, ukifika katika hili duka muulizie huyu anaitwa Marandu Tairi Center. Yes. Mwamba mmoja hatari, anauza matairi ya kisasa na matairi bora. Kwa hiyo ukifika hapa usipate shida. 07792547. Nimeeleweka nirudie?
Nirudie tena watu wakuelewe vizuri.
06 79 25 47. Unampata Marandu, unapata tairi safi, unapata betri zilizokuwa bora, ni betri za kisasa kabisa.
Mikoi, unawaambia nini sasa wadau kwa namna ambavyo wanatutazama leo hii? Tumezungumzia usajili hapa wa Kante, lakini pia Jonathan Sowah. Tunazungumzia kwenye usajili kuna kufeli na kufaulu, lakini pia Kwenye bidhaa kuna namna ambavyo watu wengine wanapigwa, bidhaa zinakuwa ni tofauti sana. Mtu anaenda kununua leo, lakini pia utakuta kesho anarudi kwa namna ambavyo quality lakini pia ubora unakuwa ni mchache sana. Unaambia nini wadau kwa namna ambavyo wakifika hapa hawatojutia kufika hapa, lakini pia kwa namna ambavyo quality na bidhaa tu ambazo tumezizungumzia hapa?
Marandu Tile Center ni watu ambao wanauza vifaa OG. Tandamti na Livingstone ukauliza unawapata. Kwa hiyo hapa tunazungumzia ubora. Yawezekana ukaona sehemu nyingi zinauzwa tairi, lakini tairi za ubora unaweza kupata Marandu Tile Center. Kama nilivyosema namba zake 0679 92 54 7. Kwa hiyo ubora unapatikana hapa.
Kwa hiyo wadau hawatojutia kufika hapa.
Yes, wafike tu. Wafike kutana na Marandu, mambo yanakwenda vizuri.
Shemikoi, tuanze hapa kwenye dirisha la usajili. Simba Sport Club mpaka sasa hivi asilimia 80 mpaka 90 mnahusishwa kunasa saini ya aliyekuwa mshambuliaji wa Medeama Jonathan Sowah Mlamba Dume.
Unajua mimi napenda sana waandishi wa habari. Na kuna muda mwingine nawachukia sana waandishi wa habari. Swali lako ulioniuliza na lazimika nikuchukieni waandishi wa habari. Nyinyi ndio mkaa mkawaambia watu Simba haina pesa. Nyinyi ndio mkaa mkawaambia watu Simba haisajili. Nyinyi ndio mkawaambia watu kwamba Mo amesusa hatoi hela. Leo mnasema Simba wanasajili sijui nani, wanamsajili, mmepata wapi?
Taarifa hizo Shemikoi.
Yawezekana ikawa taarifa, lakini mmepata wapi?
Tuna vyanzo vya habari viko ndani.
Mimi ninachoweza kusema na ninachoweza kuzungumza, wache tupige mtori, nyama tutazikuta chini.
Wacha tupige.
Lakini niwaambie tu wana Simba, wasiwe na hofu, wasiwe na wasiwasi. Usajili upo, umefanyika kwa 90% na operation ya Simba mwaka huu tumeshasema. Usajili wetu rudisha mataji Msimbazi.
Usajili wetu rudisha mataji Msimbazi.
Rudisha mataji Msimbazi.
Kuna jina linatajwa Pacome Zouzoua, na off mic tukazungumzia yule mwenye kipara yule.
Yes.
Watu wakasema mwenye kipara ni nani? Kwa sababu tukimulika Young Africans mwenye kipara ni Pacome. Mikoi.
Niseme tu jambo moja. Siku zote ukaamini una nyumba ya vioo. Baada ya kuamini kuna nyumba ya vioo, ukazaa watoto ndani ya nyumba sio watukutu. Wakawa wanapenda kwenda kuwachokoza majirani, hususan watoto wa majirani. Amini iko siku akirudisha mashambulizi hali itakuwa si shwari.
Ndio kama nyie sasa mmeamua kurudisha mashambulizi.
Sio sisi tukiamua kurudisha mashambulizi hali itakuwa si shwari.
Si ndio nyie? Si ndio hao mnarudisha mashambulizi?
Sio umeelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri Shemikoi.
Sisi kama Simba tunajua dhamana tuliokuwa nayo ndani ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo unapokwenda kuzungumzia Simba lazima tuseme ni klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Hatuwezi kusajili ili mradi tu tusajili. Hata kwenye ngumi jamani, kuna ngumi za kwanza zinaitwaje zile? Kabla ya main card.
Watangulizi
Kuna ngumi za utangulizi. Vijana wadogo wadogo wanatangulizwa hivi. Lakini mwisho wa siku main card shughuli inakuja kufanyaje? Inakuja kufanyika.
wanakuja
Sasa waacheni vijana watangulize mapambano ya utangulizi. Main card inakuja, nchi inakuja kusimama hii. Sisi dhamira yetu na nia yetu mwakani kuiona Simba inakwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hususan finali. Inawezekana.
mwakani.
Yes. Hatusajili watu sisi kuja kuimba taarabu. Hatusajili watu sisi kuja kuimba kucheza kiduku. Sisi tunasajili watu kuja kuipambania Simba jasho na damu, kuona Simba inapata matokeo mazuri.
Mikoi.
Bila mashaka, bila hofu. Niliwahi kuzungumza na nitaendelea kuzungumza. Usajili wa Simba 99% umekamilika na 99% wachezaji wameshafika Tanzania.
Na hayo majina ndio yanatajwa sasa hivi mara baada ya usajili asilimia 99 kukamilishwa kwa Simba Sport Club. Hayo majina.
Wacheni waendelee kutaja, lakini ukweli upo. Ukweli upo na ukweli utakuja utajulikana.
Na kwenye hayo majina Shemikoi kuna ukweli ndani yake.
Jonathan Sowah nimemsikia amezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii. Nikajiuliza, Jonathan Sowah huyu anayezungumzwa ni yule ambaye alikuwa Singida Big Star au kuna mwingine?
Ndio huyo.
Nikasema mimi siwezi kuamini mpaka pale ambapo nitakapoona Simba nitakapoenda kufanyaje? Kumtangaza. Lakini moja katika wachezaji ambao mimi natamani kuiona anatumikia Simba ni Jonathan Sowah. Si kwa sababu umbile lake limekaa kimpira mpira. Si kwa sababu rangi yake nyeusi inafanana kama mimi. Sababu moja tu, ni mwanadamu ambaye Mungu amemuumba duniani kwa kuja kufunga. Ni mwanadamu ambaye ana story ndogo ambayo waandishi wa habari kwa mapenzi yenu hamtaki kuyazungumza.
Ndio sababu
Ndio striker ambaye amefanya vizuri kwenye ligi ya NBC kuliko ni striker mwingine yoyote. Ni striker ambaye amecheza mechi chache kuliko striker yoyote, Lakini ndio striker ambaye amefunga magoli mengi kwa muda mchache, Jonathan Sowah.
Wengi wanaamini kwamba
Mechi 10, goli 13.
Mmepiga kwenye mshono. Shemikoi mmepiga kwenye mshono.
Sio mimi.
Ni nyie Shemikoi.
Sio mimi. Wala sio sisi. Sisi tunachosema, mimi nazungumzia Jonathan Sowah wa Singida Black Star.
Si alisema baba yake fulani.
Nampa sifa. Guys, usikae katika nyumba ya vioo, una watoto watukutu kwenda kuwachokoza watoto wa mtaani watukutu. Hatari. Huyu.
Wanasema wangemtaka
Huyu watu wamepita naye.
Tayari. Alikisasa hapa.
Waacha watu njia panda Mikoi.
Nikimwangalia rafiki yangu Jonathan hapa. Ndugu yangu Marandu anafurahi. Wewe Marandu wewe, wewe endelea kusimamia kuuza tairi zako. Simamia kuuza betri zako Marandu. Habari ya Simba chana nao mwaka huu Simba nyingine. Simba ina raha. Simba inafurahisha. Simba ina uimara mkubwa. Kana kwamba namna ambavyo Marandu Tile Center alivyofanya biashara zake katika maeneo ya Tandamti. Ni mtu imara, yuko vizuri, yuko sawa sawa, anauza vitu OG. Wamepita naye.
Shwa.
Wamepita naye wauni.
Watu wametambulisha kocha Mikoi. Umemuona kocha mpya Young Africans?
Uzuri zaidi ni kupeni siri.
Nipe siri ba.
Wakala wa huyu anaonekana macho tu. Yule mama. Wakala wa huyu anaonekana macho tu. Yule mama yule. Unamjua huyu?
Namjua. Au nikutajie Shemikoi?
Nchecheme, nchecheme, oya, raha zinakuja. Na tunamhakikishia mama wa taifa hili asiwe na wasiwasi. Nchi tunacheza ligi NBC na kwisha, huna mfungaji bora.
Mikoi.
Huwezi ukasema una wachezaji quality ligi na kwisha huna kipa bora. Huwezi unasema una quality na kwisha huna kocha bora. Quality tunayo sisi.
Mikoi.
Shida kuwepo wenzetu wanasaga sana.
Mikoi.
Lakini mwaka huu kama tunataka kweli furaha, wakitajwa na sisi tunakwenda kwa babu, tunakwenda kwa bibi, na sisi tunakwenda kuloga.
Mikoi, kwa hiyo nyinyi kama mashabiki mmeanza hiyo project kwa namna ambavyo kila mkiangalia wachezaji wakisajiliwa hamfurahishwi na performance ambayo wanaitoa.
Na kunyunyiza.
Kwa hiyo mmeona kwamba kuna vitu
Hakuna mchezaji wa Simba anakuja nchi asiyo na performance nzuri. Ila sisi mashabiki na wanachama tunaamini kila jambo lifanywe na uongozi, majambo mengine tufanye wenyewe.
Mmeandaa kamati.
She, niwaambie Yanga wachawi. Haki ya Mungu wanaloga.
Yanga. Yanga.
Wachawi
Mikoi bwana,
Mikoi.
wanaloga.
umetumia neno kali sana.
Shemikoi.
Nakwambia hivi, Mungu aliumba mbingu na ardhi ananisikia kama wao wanaloga mwaka huu. Namwambia ndugu yangu Juma, Tairi Center inapatikana hapa na si mwaka huu tukaloge.
Kwa hiyo ina maana Sowah akitambulishwa tu, Kante akitambulishwa mapema.
Tunakwenda kwa bibi na siku kalia ndimu tunawalinda wewe.
Mnaenda kufunga.
Kama ndo hao kweli wanakuja?
Sowah Kante.
Kama ndo wanakuja?
Mapema.
Tunakwenda kwa bibi na siku loga kwenda kuwalinda. Mungu ameshasema kuna aya mbili. Mungu anasema kul a'udhu birabbin nas malikin nas. Kuna aya moja anasema pale ndani yake anasema wa min sharri waswasi nas. Nenda katafsiri maana yake nini?
Na huku anasema
Mungu anasema unilinde na watu wa shari wanaotembea nini? Usiku wa kiza. Watu wa aina gani hao? Yanga hao.
Ndio hao.
Kwa hiyo kamati ya msimu huu kwa mashabiki wa Simba itakuwa hatari sana.
Naanza mimi shekhe.
Unaanza wewe? Tunaenda nyumbani au?
Hiyo kul a'udhu birabbin nas Mungu kaipiga wakati wa kiza. Sasa angalia kiza kikiondoka Mungu akileta nuru. Anasema kul a'udhu birabbil falaq.
Kwa hiyo imekuwa miaka minne yote ambayo imepita mkaona miaka minne ambayo mmekosa ligi.
Uchawi upo. Tukaloge wana Simba. Tukawalinde wachezaji wetu Yanga wachawi. Yes.
Wanawachezea.
Tuambizane ukweli, furaha irejee. Marandu, mbona umefurahi ndugu yangu? Upo? Buffalo zipo? Ziko kwa wingi. Namba si ndio 07 67 79 547. Yes, wamekupata watu watapigia, watapata beti za Buffalo, watapata tairi ambazo ziko vizuri, ziko sawa sawa. Kuna tairi moja hapo ukifunga kwenye gari kama vile umeona Elie Mpanzu. Yes, kila ukitiagea ngoma hiyo.
Walete.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Shukrani sana Mikoi.